Napenda kuchukua nafasi hii kueleza kile ambacho kimetendeka hapa katika ukumbi huu wa Mesea hapa kituo cha Kurasini. Ni kwamba katika kanisa upo utaratibu wa kutangaza mtu kuwa mtakatifu, na hivyo katika nchi yetu Tanzania kuna yule aliyekuwa rais wetu Mwalimu Kambarage Julius Kambarage Nyerere, na ambaye alikuwa Mkatoliki, na baada ya kifo chake ilionekana kwamba kwa sababu alikuwa Mkatoliki aliyeishi maisha mazuri mbele za watu, mchakato ufanyike wa kumtangaza mtakatifu. Na hivyo jimbo la Musoma ambako Mwalimu Nyerere alizaliwa walianza mchakato huo mwaka 2005 enzi za Askofu Samba. Mchakato ulianza na baadaye taratibu zikaendelea kama kawaida, lakini baadaye ilionekana kwamba Mwalimu Nyerere aliishi zaidi kwa miaka mingi zaidi hapa Dar es Salaam, na hivyo ikaonekana kwamba ni vizuri kuhamisha mchakato huu ufanyike hapa Dar es Salaam ambapo kuna mashahidi wengi, mahali ambapo Mwalimu Nyerere alikaa kwa muda mrefu. Na hivyo askofu wa Musoma Michael Msonganzila aliomba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wachukue mchakato huo, na baadaye kuliomba Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuendelea na mchakato huo. Na hivyo basi mwaka 2013 mchakato ulihamishiwa TEC, na TEC ikawa kama muombaji rasmi, na TEC ikaiomba Jimbo Kuu la Dar es Salaam kufanya mchakato huo, kuendelea na mchakato huo wa kuja kumtangaza Mwalimu Nyerere kuwa mtakatifu. Hatua ile ambayo ilikuwa imeshafikiwa ni ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna mtumishi wa Mungu, na baadaye hatua inayofuatia ni kutangazwa mwenye heri, na hatua inayofuatia inakuwa ni kumtangaza mtakatifu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilifanyika kama mtumishi wa Mungu, na hatua hii ya pili ni ya kumtangaza kuwa mwenye heri. Sasa ambacho kilichotendeka hapa leo ni hivi, ni kwamba mchakato ulivyohamishwa kutoka kule Musoma kuja hapa Dar es Salaam, lazima mambo yatendeke rasmi. Kwa hiyo leo ilikuwa kama kuhuisha tena huu mchakato na kutangaza rasmi maafisa ambao watafanya kazi katika mahakama ambayo itakuwa inawahoji mashahidi ambao walijua maisha ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo leo hii kilichotendeka ni hao maafisa kutangazwa rasmi na kufanya kiapo pamoja na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam, na mwenyewe kufanya kiapo kama mkuu wa jimbo ambaye ameteua hii mahakama ambayo nipo mimi pamoja na mapadri kadhaa ambao mmewaona, ambao wameonekana, ambao wameapa katika siku hii ya leo. Hivyo imekuwa ni kitu ambacho kimefanyika rasmi, na leo hii baada ya sisi maafisa kuapa na ikatangazwa rasmi kwamba mahakama itaanza rasmi sasa kufanya nini? Kwanza kuwahoji mashahidi ambao Wanafahamu maisha ya Mwalimu Nyerere, na nimetangaza rasmi kwamba shahidi wa kwanza ambaye tutakaanza naye ni Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na hii tutafanya hapo mwezi wa Januari mwakani. Kwa hiyo sasa sisi maafisa wa hii mahakama, kazi ipo kwetu, na tutapanga ratiba kuendana na mashahidi ambao tutakuwa tumewapata kuwahoji kimahakama ili watupatie maelezo yao, na mwishowe haya maelezo yote yatawekwa pamoja na baadaye yanapelekwa Roma. Kwa hiyo leo hii tunashukuru kwamba kimefanyika rasmi kufufua huu mchakato rasmi ambapo sasa utanani kwa hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tutakuwa tunafanya sisi ambao tumeuteuliwa katika jimbo la Dar es Salaam wahoji mashahidi mbalimbali, na yote yakishafanyika kuendana na huu mchakato unavyopaswa kufanyika katika hii ngazi ya mwanzoni, basi tapelekwa Roma, na ni kazi ya Roma baadaye kupitia yote hayo, na baadaye basi waone wao wataona cha kufanya ili kufikia hatua ya pili ya Mwalimu Nyerere kutangazwa kuwa mwenye heri. Kwa hiyo tunawaomba waamini popote pale walipo waendelee kusali ili mchakato huu uendelee vizuri. Tunahitaji sana sala za waamini, mchakato uendelee vizuri ili kusudi uende haraka haraka na kile ambacho tunapaswa kufanya kifanyike vizuri na baadaye tupeleke Roma. Basi naomba sala zenu na Mungu azidi kutubariki na awabariki nyote ambao mko pamoja nasi katika mchakato huu. Pia cha kuongezea ni kwamba mchakato huu utakuwa na yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanahitaji hata fedha, kwa sababu kuna mahakama inabidi kusafiri hapa na pale, pia kuna watu ambao inabidi waje watoe ushahidi na kadhalika. Kwa hiyo ni zote hivi ni gharama, gharama, na pia Baraza la Maaskofu na gharama ambazo zinapaswa zigharamie, na jimbo pia kuna gharama ambazo zinapaswa igharamie. Yote hayo ni gharama kubwa tu. Kwa hiyo tunaomba sala zenu na watu wenye mapenzi mema basi watusaidie. Basi ndio hayo nipende kumalizia hapo, na tunaomba Mwenyezi Mungu abariki yote ili yote yaweze kwenda salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.